Kuna chaka unaingia tu, kuna matatizo utaingia, yaani utakuwa mtu mmoja. Siku moja waga nasemaga hivi, utakuwa historia. Wako wazazi wako watakucheka, wako rafiki zako watakucheka, wako dada zako watakucheka, wako jamii watakucheka. Ulipata nafasi ya Kibaha Boys, ulisoma wewe kwenye shule ya kipaji, leo hii unaendesha bodaboda, watakucheka. Na siku hizi kuna msemo, oya blaza huyu hapa anauza matunda mwanangu, nini? Ah, shule sasa hivi hamna kitu shule nini? Ana degree mwanangu, anauza maji. Yaani wewe kwa sababu ya kutokusoma kwako kwa bidii unawafanya watu maelfu wasitamani kusoma kwa sababu yako. Wewe una nyuma ya watu wengi sana walio. Ukifeli wewe unawaangusha watu walioko nyuma. Asa wewe ndio kipaji. Yaani wewe ukifeli unaangusha taifa zima. Unasema haina haja ya kusoma. Jamaa kasoma mwanangu, kwa hivi. Ndio mara nyingi huwa nikikaa na wanachuo wanaokuja kutafuta kazi, wanaohitaji maombi ya kazi. Cha kwanza kabisa huwa nawaambia, kwanza tusimsumbue Mungu. Acheni ujinga. Nipeni matokeo yenu. Msinifungishe nikawa na vidonda vya tumbo. Nipe matokeo yako. Ili nijue kabisa unapata ama upate. Kwani wanaletana? Hawaleti baadhi yao. Hawajithibitishi. Na ninawafundisha kuna muujiza, unaweza ukapata kazi lakini utakuwa reception mpaka Yesu arudi. Utasimama pale kwenye reception. Leta ajira yako. Ulibugi, Biblia inasema mshike elimu, usimwache pamoja. Kwa nini uliruhusu aondoke? Ndio swali hapo Mungu anakuuliza. Kwa nini uliruhusu uondoke? Na Mungu anasema anakupa akili ya ziada. Kwa nini wewe haukuomba akili ya ziada ukaipata? Ndio maana wanaingia wengi kwenye utumishi. Kwenye utumishi napo kuna classification fulani lazima upate. Eh? Wewe muulize jirani yako. Mara mwisho na division ngapi? Muulize. Haiwezekani. Lakini kuna majitu mwanangu linakuja kwenye maombi, linakuletea bro, vipi? Safi safi. Huwa hapa mtihani unaangalia 4.5. Alafu anakuambia pastor, nimewacha wengi. Nasema yani wewe unahitaji maombi, unahitajika mimi nikupe tu connection. Yaani hauhitaji maombi kwa sababu maombi tunamsumbua Bwana. Unahitaji connection. Sikilizeni. Tanzania hatukubali. Tuna nani ni cheti. Unaajiriwa kwa sababu ya cheti. Cheti lako ni baya hata kama unajua ngeri wewe ni zero. Cheti kwanza. Rekebisha cheti chako. Kiwepo kivipi? Kiwe vizuri. Mwanangu uko hapa. Mpaka unaenda kufanya form 6 kabisa unafanya, lakini wewe unapata 3, unapata 4, 3 na una imani utapata 1. Hamna hiyo. Fanya sasa. Tafuta maombi sasa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unapoenda kwa Mungu, jithibitishe mwenyewe. Unajithibitisha mwenyewe. Ni namna gani jinsi unavyotakiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haya.